Natamani kujua mwanaume ana play part ipi kumuhimiza mke wake swala zima la kunyonyesha mtoto, kwa sababu wengi hapo ndo huwa wanachanganya mambo yanakuwa tofauti, lakini natamani kufahamu ni kwa muda gani mtu anatakiwa awezi kunyonya ziwa la mama yake peke yake kwa muda gani?
Asante mtangazaji. Kwa majina naitwa Winnie Elia White. Kama ndugu mtangazaji alivyoweza kututambulisha, nitaenda moja kwa moja kwa swali lililoulizwa na mtangazaji. Mwanaume ana play vipi part katika unyonyeshaji? Mwanaume ataanza kuplay part tokea mama anapokuwa mjamzito, kuanza kuhudumia familia yake, kuhakikisha kwamba kuna vyakula vya kutosha ambavyo mama atapata ili aweze kutengeneza maziwa, kwa sababu maziwa yanaanza kutengenezwa tangu mama anapokuwa mjamzito. Lakini pia mama atakapojifungua, baba anatakiwa awe karibu na mke wake ili kuweza kuhamasisha vichocheo vya maziwa viweze kutengenezwa. Lakini pia baba anatakiwa aweze kuhakikisha, tunasema ile kodi ya meza. Kama walikuwa wawili, kodi ya meza walikuwa wanatoa shilingi 1000. Watakapokuwa wameongezeka, ina maana ile kodi ya meza ambayo ni pesa iweze kuongezeka ili kuweza kukidhi mahitaji ya vyakula kwa pale pale nyumbani. Lakini pia tunasema hivi, masuala ya uzalishaji wa maziwa kwa mama yanaendana na masuala ya homoni. Baba akiwepo karibu na mama wakati wa kunyonyesha, inasaidia au inachangia maziwa yaweze kuzalishwa kwa wingi yatakayoweza kusababisha mtoto aweze kupata maziwa ya kutosha.